Shukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuamka tukiwa tupo na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani uzima huu na uhai huu na kuwa na siku nyingine ya leo si uwezo wetu, ni uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wagonjwa walioko majumbani, walioko hospitalini, Allah awape shufaa na waondoshe maradhi, na wale waliokwisha kutangulia mbele za haki, Allah wanyanyulie mchanga mzito wa kabri, awaingizie nuru katika makaburi yao, na sisi atupe mwisho mwema, tuseme inshallah. Niwaambie wana Simba wenzangu, leo tuna mchezo mgumu vibaya mno, kwa sababu huu mchezo kuna timu na dada yake tayari zishashirikiana. Ndio maana ukamwona dada mtu ajitapa sana kwamba vikombe vyote Simba anakosa, kwa sababu tayari ajua mdogo wake yuko. Ye dada amekwisha kumtuma kazi mdogo wake wa kike ili aje kuifelisha Simba Sports Club. Tuambie, tuwapelekee ujumbe huu. Nadhani sasa hivi itakuwa wanafuatilia kwenye habari za mitandao ya kijamii. Tuambie nyama Simba Sports Club sasa hivi yupo kwenye hasira kali za kudhulumiwa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wakija waje na tahadhari, watakapokuja kimazoea kufuata mawazo ya kubwajinga watakufa vibaya. Hatuna tarabu nyingi, hatuna mbambamba. Saa 10 tu jioni ya leo tunashuka KMC Complex pale, tunakwenda kuifanya hatari babu kubwa, tunakwenda kuonesha machungu ya kudhulumiwa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunakwenda kujitolea uchungu kwa wao, halafu watafuatia hao dada zao na wao watauona moto wetu. UBAYA UBWELA. Hii ni UBAYA UBWELA, haishi mpaka ishi.